Waathiriwa wa ubakaji katika kaunti ya Taita Taveta huenda wakaanza kupata haki baada ya kukamilika kwa kituo cha kuwapa hifadhi. Kituo hicho kitawapa makao waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wakati kesi zao zitakapokuwa zikiendelea ili kuwalinda kutokana na vitisho vya washukiwa na jamii. Waathiriwa wengi huteseka kimya kimya katika eneo hilo kwa sababu ya kuogopa kuwashtaki wanaotuhumiwa ambao wanadai mara nyingi huwatisha.
Pili, tunaona kuwa kuna changamoto Taita Taveta ya kuwa wasichana wengi wakishamaliza shule anapotelea labda town, anaacha mzazi na watoto wake, yeye analetewa watoto, anabwagiwa, yeye anaishi huko town. Kile kidogo anacholeta kina faidi, yes, lakini sasa wale watoto wanaishia pia kufanya nini? Kudhulumiwa baadaye, hata na in relatives. Kwa hiyo tunawahamasisha pia wamama wawe karibu na hawa watoto, hata kama wewe ni nyanya.
And also we're waiting for the rescue center, because once it's ready, children will be taken there, they'll be given counseling, and then some of them will be brought here. And this is done with the full awareness of the ministry.
Vile kuna hii rescue center, mtoto atakapodhulumiwa analetwa hapa kwa rescue center na hizo kesi zishughulikiwe vilivyo, kwa sababu mara nyingi kesi zinapelekwa na baada ya muda tunaona hao hao wahusika tunaona mtaani wameachiliwa na hatujui ni hatua gani zinachukuliwa.